Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, habari ya muda na wakati kama huu. Ni matumaini yangu siku zote kwamba uko vema na unaendelea vizuri kabisa. Kama vile nilivyotarajia ni tofauti, na kuombea kila lenye heri kwa Mwenyezi Mungu akujalie afya na unafuu katika kila hali ambayo unaipitia. Inawezekana ikawa ni ugonjwa, maradhi, wakati mwingine ni kawaida kwa mwanadamu na inabidi tupite katika nyakati hizo ili tumkumbuke zaidi Mwenyezi Mungu. Na ndugu zetu Waislamu wanasema maradhi ama kuugua wakati mwingine ni sehemu ya ibada, kwa sababu mtu unakuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. So nakutakia kila lenye heri, Mwenyezi Mungu akujalie afya na urejee katika mizunguko yako na shughuli zako za kila mara ama kazi zako za kila mara. Maana watoto mjini wanasema kuna tofauti kati ya kazi na shughuli. Hatari sana. Lakini kwa wale ambao unaweza kuwa na changamoto yoyote ambayo si ya kiafya, changamoto ya kifedha, ugumu wa maisha, nikwambie tu kwamba siku zote ni neema na ya kwako haijafika bado. Kuna muda na wasaa ambao huku utarajia Mwenyezi Mungu atafanya kitu cha ajabu na kikubwa sana kwako, nawe usiamini kama kimekuja kwa upande wako. Na leo nakukaribisha tena katika ulimwengu wa burudani, lakini pia matukio tofauti tofauti. Habari ni sehemu ya kujivunia Hatua TV. Instagram tunapatikana kama kwa jina la Hatua TV. Facebook page yetu pia ni Hatua TV. Kwa tupitie huko nasi tutakuwa na furaha zaidi kushirikiana na wewe. Kama ni mara yako ya kwanza, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe ili uende sambamba na kila tunachokileta mbele yako. Na leo na kusikilizisha moja kati ya kauli ambayo imemuumiza DC wa Instagram Mwijaku na imegeuka, naweza nikasema imemgeuzia hasira na kufanya andike ujumbe mrefu sana, na aliandika huu ujumbe kwa hisia kali sana, lakini baadaye akaja kuufuta. Ni kutokana na kauli ambayo ameitoa mfanyakazi, mtangazaji maarufu lakini nguli na mfanyabiashara pia ni mtu mwenye fursa, anaitwa Masoud Kipanya, alipoulizwa kuhusiana na namna ambavyo watangazaji ama watu wanaofanya kazi katika media wanavyohama kutoka sehemu moja ya kazi kwenda sehemu nyingine, huku mfano mkubwa ukiwa ni DC Mwijaku baada ya ile milioni 20 ambayo inasemekana ilikuwa ni signing fee walioitoa Crown ili kupata saini yake Bwana Mwijaku. Masoud Kipanya alipoulizwa swali hilo alijibu yafuatayo, alafu nitakuja kukusomea kile alichokiandika Mwijaku na mwisho wa comment. Naamini tutajifunza kitu kikubwa kupitia kwenye maneno ya Masoud, lakini pia tutakuwa na maneno pia ya kujifunza kutoka kwa Mwijaku vile vile. Sitamani tuwe sehemu ya yeyote, kwa nakuomba uisikilize hii mwanzo mpaka mwisho ili ujue ni nani alikuwa sahihi kwa upande upi na kipi kilitakiwa kurekebishwa vizuri zaidi. Msikilize Masoud Kipanya hapa alichokizungumza mara baada ya kuulizwa kuhusu Mwijaku kuhama media kwa kutoka Clouds na kwenda Crown Media. Huyo hapa.
Uko hapa, kesho uko hapa kwa sababu ya fedha. Wasiwasi wangu ni unaweza ukafananishwa na vitu vingi, kwa sababu mimi naamini katika kama ukiitaka fedha itengeneze pale ulipo, yani tengeneza sababu za wewe kulipwa mshahara ambao unakwenda kuufuata kule. Maana yake ni kwamba tengeneza mazingira ya kusababisha wateja zaidi pale ulipo, ili uweze kudemand mshahara mkubwa zaidi, kwa sababu huwezi kwenda kufuata milioni 20 sehemu ambayo wewe hujaitengeneza. Hii kuhamahama, kuna siku anayetaka kukupokea anaweza akaogopa akasema kwamba wewe pia kwangu hutokaa muda mrefu.
Yes, ni kauli ya Masoud Kipanya huyo, na amezungumza kwa uwazi kabisa kwa namna ambavyo yeye anaamini Mwijaku hakustahili kufanya ama Mwijaku alikurupuka, hakutakiwa kufanya hivyo mara kwa mara, kwa sababu kiuhalisia katika vitu ambavyo binafsi naamini Mwijaku alifikiria kwa undani ni kabla ya kuhama. Lakini kuna funzo kubwa kwenye hiki alichokizungumza Bwana Masoud Kipanya. Yeye anachokizungumzia ni kwamba hofu yake ni kwamba hawa wataokupa ajira, mtu anaweza kawa na wasiwasi kwamba hata kwangu pia unaweza ukahama. Lakini Mwijaku aliiweka clip kama ilivyo hiyo na akaandika yafuatayo. Aliweka hashtag na kuheshimu tena kwa herufi kubwa, Masoud Kipanya. Kaka, nikuombe kitu, hebu niache ndugu yangu. Hujui maisha yangu na hujui nilipotokea mpaka hapa nilipo, na kama umetumwa pia na waonya wote, niacheni, kwa herufi kubwa kabisa.
Anasema wewe wakati unajitafuta kimaisha ulifanya vingi hadi matangazo ya pombe. Hakuna Muislamu waliyenyooka waliyekunyoshea kidole, walikaa kimya sababu hatujui ulipitia kitu gani katika maisha yako. Instead ya kuanza kufuatilia maamuzi yangu, hebu kaa utubu dhambi zako za kufanya matangazo ya pombe na kuwashawishi mamilioni ya Watanzania kuharibu maisha yao. Mimi nakuomba niache, hujui shida zangu, hujui nimekujaje mjini. Au unataka wote tufanye biashara haramu kama unazozifanya wewe? Wengine hatuwezi kufanya biashara haramu kama wewe mzee. Usitake tuseme mambo yako hapa tukaharibiana usiku huu. Mimi natafuta hela yangu ya halali mzee, sijawahi kula pesa ya haramu kama wewe. Na kaa ukijua sihitaji ushauri katika maisha yangu. Kaa utubu dhambi zako na hayo mabiashara yako ya kiharamu mzee. Laiti wa Tanzania wangejua unayoyafanya, sidhani kama kuna mtu angeketi kukaa na wewe au hata kuzungumza na wewe. Umekuwa mwiba kwa vijana kuharibikiwa maisha yao, na hakuna aliyesimama na kukunyoshea kidole. Leo milioni 20 inafanya mishipa kukusimama kama umetolewa roho kaka. Haya maisha kila mtu ana muda wake mzee. Wewe muda wako ulipita na uliamua kutangaza pombe na kujiingiza kwenye mabiashara yako haramu. Hakuna aliyekusema wala kukushauri. So mimi tuache tulio chagua njia halali na salama kaka. Chini ya ardhi ya Mola wetu sisi ni salama. Niache, narudia tena, nitayasema yako yote uje useme nimekuharibia maisha yako kaka. Na kuonya, achana na mimi kabisa. Kama ulizoea kuwazodoa viongozi wa nchi na maraisi kwa kuwadhalilisha, sio mimi, sitakaa kimya. Jiheshimu, hujui nimefikaje hapa. Ungekuwa wewe mtangazaji bora, usingekubali kuhongwa ili uiseme vibaya serikali na viongozi wake. Na unajua kabisa ni kosa kutumika hivyo. Na watu tumekaa kimya kabisa na serikali imeamua kukupuuza. Sasa unaona huko hapatoshi, unanifuata mimi. Kaka yangu, respect me, sitakaa kimya. Hashtag focus, hashtag hatukufundishi, hashtag see you at the top. Ni comment ambayo ndani ya muda mfupi ilikuwa na comment, I mean, ni post ambayo ndani ya muda mfupi ilikuwa na comments nyingi sana kwa upande wa Mwijaku. Leo utanisamee, sitozungumza wala sitotaja comment zozote ambazo zimeandikwa kwa Mwijaku, na kwa sababu wengine walikuwa na jazba kubwa. Tunafahamu Masoud ni mtu mkubwa sana Tanzania, Mwijaku ni mtu mkubwa sana Tanzania, so kila mmoja na wafuasi wake na kila mtu alizungumza kwa nafasi yake. Lakini nimejifunza kwa kila mtu. Mwijaku anasisitiza kwa Masoud kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuheshimu alikotoka. Vivyo hivyo Masoud anasisitiza kwa Mwijaku kama mfano kuwa na consistency, kuwa na msimamo na kufanya juhudi zaidi pale ulipo ili kupandisha thamani yako. Ni wazi kwamba unaweza kuongeza thamani hata ukiwa pale pale ulipo kama taasisi ama eneo husika linatambua thamani yako. Lakini kama eneo na taasisi husika haitambui thamani yako, haijalishi unafanya juhudi kwa kiasi gani, basi maamuzi ya Mwijaku ni sahihi sana, kwa sababu asiyetambua thamani hata umfanyie nini kamwe hauwezi kumrekebisha wala hawezi kubadilika. Hii ni Hatua TV, nasubiri maoni yako sasa. Niache kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Kama huja subscribe, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele, nami nitashare nawe ujumbe ule utakaokuwa umeuandika, lakini utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu punde zinapopandishwa hewani. Hatua TV with you everywhere.